Na tuko hapa visiwani Zanzibar katika msikiti wa Zanzibar kwa ajili ya swala ya kumwombea hayati Alhaji Hassan Mwinyi. Lakini niko hapa kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamejitokeza kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Awazi Musakasi.
Awadhi, unamzungumziaje hayati Alhaji Hassan Mwinyi?
Ni kusema ni mzee wa kuigiwa mfano, ni mzee ambaye alikuwa anafanya mengi mazuri na sisi tunapaswa tuige kule ambapo alipopita yeye.
Okay.
Ila msiba umetugusa sana kwa sababu ni msiba wa ghafla, ni kitu ambacho hatujategemea kusema ukweli kwamba kitatokea katika kipindi hichi.
Okay. Na pengine kama kijana ambaye unakuwa na unaona mambo mengi yanaendelea kutendeka katika taifa yako, kipi hasa ambacho ulichojifunza kutoka kwa hayati?
Kwa mheshimiwa hayati tumejifunza vitu vingi. Kwanza ni mzee wa busara, wenyewe walikuwa wanapenda sana kumuita ni mzee wa ruksa, kwamba kila kitu anataka kiwe kiko huru, hataki kubana bana, kwa sababu alikuwa anatoa wanafunzi nje anawaleta ndani ili kwa ajili ya kuwasomesha na kufundisha ni mambo ya siasa mpaka alipofikia sihaba, alhamdulillah rabbil alamin, na sisi tunataka tufike huko alikofika. Ila kusema ukweli, msiba umetugusa wananchi wengi wengi zaidi, hususan sisi ni wanafunzi, kwamba tunazidi kuumia kwa sababu tumeondokewa na kiongozi ambaye ni kiongozi mzoefu, kiongozi ambaye hatujategemea kwamba ataweza kuondoka katika wakati huu, na hususan kwa mheshimiwa wetu Mheshimiwa Daktari Hassan Hussein Mwinyi, pia tunampa pole kwa msiba ambao uliweza kumkuta katika wakati huu, kipindi mgumu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, amuondoshe matatizo yake yote ambayo alikuwa nayo kwa sasa.
Pole sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni miongoni mwa wakazi wa hapa Zanzibar akimzungumzia jinsi ambavyo yeye ataendelea kumkumbuka hayati Alhaji Hassan Mwinyi. Lakini nizungumze tena na mmoja ya watu ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho. Habari?
Safi, mambo.
Unaitwa nani?
Nasor.
Nasi tuzungumzie kwa ufupi sana jinsi ambavyo utaendelea kumkumbuka hayati Mwinyi.
Kwa umri wangu naona siwezi kumkumbuka, lakini nasikia kwa watu wakimzungumzia kwamba alikuwa akiitwa mzee wa ruksa, mzee wa ruksa, kwamba alitoa fursa kwa Zanzibar katika masuala ya biashara, kwamba watu walikuwa wako huru ya kufanya biashara.
Biashara.
Kwa hiyo mambo yalifunguka kupitia yeye, watu walipata fursa nyingi. Kwa hiyo kwa jambo hilo tumshukuru na tumuombee dua inshallah. Allah ampe safari njema na ampe kauli thabiti inshallah.
Na Manara TV tunaendelea kuzungumza na wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho kwa hayati Alhaji Hassan Mwinyi, na tunaendelea kuzungumza nao watu ambao jinsi ambavyo wanaendelea kumkumbuka na wataendelea kumwenzi kwa vitu gani hasa ambavyo amefanya. Tunafahamu kwamba hayati Alhaji Hassan Mwinyi ameacha alama kubwa katika taifa la Tanzania. Tuendelea kuzungumza na watu watuambie ni alama zipi hizo ambazo wao wataendelea kuzikumbuka. Hii ni Manara TV.
Kwa jina naitwa Alfani Mtumwa Haji, mkazi wa Mwembe Makumbi. Tunamkumbuka sana mheshimiwa mzee wetu Al Hassan Mwinyi. Tunamkumbuka kwa mengi tu aliyotufanyia, hususan sisi Wazanzibari na Watanzania kwa wote. Kwa hiyo tutamuenzi na tutampenda na tutamkumbuka sana tu.
Na pengine kwa upande wako lipi hasa ambalo linakufanya uendelee kumkumbuka hayati Alhaji Hassan Mwinyi hususan katika swala zima la uongozi na katika swala zima la maisha ya kawaida?
Katika maisha ya kawaida tunamshukuru kwa kutuwekea biashara uhuru. Basi kwa hilo tu ndo tunamshukuru sana.
Kwa jina naitwa Mr. Abubakar Hassan Bakari, ni mkuu wa itifaki katika msikiti wa Jamii Zanzibari. Niko tayari.
Karibu kama mkuu wa itifaki katika msikiti wa Zanzibar, leo tupo katika kumwaga hayati Alhaji Hassan Mwinyi, hususan kama Mzanzibari mzalendo, kuna mengi ambayo alifanya hayati. Pengine kwa upande wako unamzungumziaje wewe?
Kwa upande wangu namzungumzia Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Kisiwa chetu cha Zanzibar kuna kipindi fulani kilikuwa kimefungika, lakini baada ya kuingia yeye katika madaraka kisiwa hichi kilifunguka, na hata ndipo akapata lile jina la mzee wa ruksa kutokana na mambo ya kibiashara, kiuchumi.
Okay.
Kwa hilo hilo moja namkumbuka daima na sitamsahau.
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Jambo jingine ni mtu ambaye ni mwenye hekima na mwenye busara. Kama unakumbuka kuna kipindi ilitokea sintofahamu, alipigwa kibao, lakini yeye mwenyewe alisema mtu mwachieni.
Baada ya kupewa kibao.
Ushafahamu? Kwa akili ya mtu mwingine tu ghafla angesema yule mtu aitiwe ndani kwa sababu alikuwa ni amemvunjia heshima kiongozi mkubwa wa serikali, lakini yeye kwa imani yake alisema huyu mtu aachiliwe, na ni kweli akaachiliwa. Kwa hiyo hilo pia ni jambo ambalo la kumbukumbu kwangu mimi na sitamsahau mheshimiwa. Chengine kwamba ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ametufunza mengi wakati tuko Ikulu, namna ya ufanyaji wa kazi na utaratibu wa kikazi na kumheshimu ambaye humjui, sio mheshimu yule ambaye unamjua tu. Kwa hiyo hayo ni makubwa ambayo sitamsahau Mheshimiwa Rais. Asante sana.